Andika pointi hii. Tunasema msaada wa Mungu unaambatana na mpango mkakati. Nilikwambia msaada wa Mungu unaambatana na mpango mkakati. Maana yake ni hii, Mungu hawezi kukusaidia tu kukupatia msaada pasipo ramani ya kufikia huo msaada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kukusaidia, akufaulishe, akupe mume, akutoe kwenye umaskini, akupe utajiri, akutoe kwenye dhiki, akupe mke. Kuna mpango mkakati, ramani anakupa. Anasema mwanangu, nitakusaidia kukutoa kwenye dhambi hiyo, nitakusaidia, ila kuna mpango mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika Yoshua 6 mstari wa kwanza, Yoshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hatutasoma, ni habari za mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua ukisoma sura ya kwanza mstari wa 9, Mungu anamtokea, anamtia moyo, anamuondoa hofu baada ya Musa kufariki. Anamwambia, angalia, wewe ni mtu shujaa, kuwa jasiri, usiogope, ninakutegemea wewe, ninakuangalia wewe ambaye utawasaidia watu.
Haleluya.
Maana yake Yoshua alikuwa na hofu, alikuwa anaogopa, anaangalia mazingira haya, nitaongozaje hawa watu? Mimi ni mdogo, kuna wazee wakubwa, mimi ni kijana tu, siwezi. Mungu anamwambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe.
Haleluya.
Furaha ya Yoshua haikuwa tu Mungu atakuwa na mimi, furaha ni kwamba anajua kuwa na mimi maana yake kuna msaada wa Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haufurahi kwa sababu rafiki ni rafiki yako, hapana. Rafiki huyu ana msaada kwangu. Ndio faida ya rafiki.
Haleluya.
Sio rafiki yupo tu anatembea na wewe tu hafanyi chochote, hapana. Msaada wake ndio kitu ambacho kinakutia nguvu kumpenda rafiki. Yoshua anamfurahia Mungu kwa sababu anajua huu ndio msaada, amenihakikishia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Msaada, msaada wa Mungu. Huduma haikui pasipo msaada wa Mungu. Utumishi haukui pasipo msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Wanafikia Yeriko, kuna ukuta. Ni mji ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mji ambao ulikuwa hauingiliki. Kuna ukuta mkubwa ambao ulikuwa ni mpana sana. Haung'oleki kwa gereda, haung'oleki kwa sururu wala nini. Tunapitaje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tunamiliki vipi huu mji? Yoshua akalia kwa Mungu. Yesu, nahitaji msaada. Msaada wako. Msaada wako. Mungu anampatia ramani. Mtakachofanya ni hichi. Mtazunguka kila siku mara moja. Kwa siku 6 mtauzunguka mji. Ili niwasaidie. Ili niwasaidie. Zungukeni mji mara 6. Kwa siku mara moja. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ya saba zungukeni mara 7. Na mkifanya hivyo mtapiga kelele na shangwe, mtashangilia. Ndio maana shangaga sana kanisani tunakaa tumepoa, tumenyong'onyea, hatujui siri ya kushangilia kwa Bwana, kupiga kelele. Shetani anakasirika, mapepo yanakasirika, wachawi wanakasirika. Kelele za kiungu na shangwe, tarumbeta kwa Bwana, ishara ya ushindi. Sikia nikwambie, ushindi haushangiliwi ukionekana, hapana, haujaonekana unashangiliwa.
Haleluya.
Ndio maana ya kupata ushindi.
Haleluya.
Haushangilii wakati umeupata, kabla hujaupata.
Haleluya. Yes.
Ndio namna ya kuvuta msaada. Mungu aonekane. Wengi tumezoea nikipata kitu ndio nishangilie, sina kitu ndio nishangilie.
Haleluya.
Naamini ndani yangu.
Haleluya.
Naamini ndani yangu. Mimi ni mzima, naamini ndani yangu. Shangilia, piga kelele, mimi ni mzima.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ni tajiri, maskini haupo kwangu, piga kelele za shangwe kama kichaa. Kanuni za Mungu ni nyepesi sana. Kanuni za Mungu ni nyepesi sana.
Amina.
Mtu wa mwilini hawezi kuelewa mambo ya rohoni siku zote. Kwa mwilini ilikuwa uchukue gereda ung'oe pale, usukume ukuta, na gereda likubwa kweli, lakini Mungu anamwambia zungukeni tu, zungukeni tu, zungukeni tu. Siku ya 7 zungukeni tena mara 7, mpige kelele, ndio msaada unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa Mungu unaambatana na mpango mkakati na ramani. Kipindi fulani nilikuwa Gadaa, Na rafiki yangu tumekutana naye tukawa tunaongea. Nikamwambia rafiki yangu, unaishije da? Ni wiki huyo. Nikamwambia unaishije da? Akasema Imani, Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia. Akaniambia nimekaa kwenye maisha ya taabu sana. Nimelala chini. Kodi nashindwa kulipa. Nakaa chini, nashindwa kula. Anazunguka na jua mchana. Anasoma mita, anasoma mita za TANESCO. Anasema mshahara wa kwanza alipata. Sikia, sikia nikwambie, mpango mkakati. Msaada wa Mungu unaambatana na mpango mkakati. Mshahara wa kwanza akapata, wa kwanza ambao anautegemea kwamba kwa huu nitengeneze kiti, kwa huu ninunue godoro, kwa huu ninunue mchele ndani. Akasema kwa kuwa Mungu ameniambia ili anisaidie nitoe hii sadaka yangu yote, sio 50,000, sio sijui kiasi, yote. Sifanye rahisi, sifanye rahisi. Msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Akatoa yote, akabaki hana hata shilingi 10. Mungu anakuambia ili nikusaidie, katoe sadaka fulani, unakuwa mbishi, upati msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Nikuponye, andaa sadaka maalum, peleka madhabahuni.
Amina. Hallelujah.
Nikupe mke, andaa sadaka, katoe madhabahuni.
Hallelujah.
Niseme kitu, Mungu wetu, mpango mkakati, mpango mkakati.
Amina. Hallelujah.
Nikutoe ulipo, kafanya kitu fulani, ti.
Hallelujah.
Mtumishi alitoa ile sadaka, ndio kupata msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Hakufanya interview kienyeji kienyeji, ni moja kwa moja kazini, na Muislamu ndo anamsaidia.
Ndio.
Msaada wa Mungu, msaada wa Mungu, msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa Mungu anapokupa ramani ifate, kwa sababu msaada wa Mungu unaambatana na mpango mkakati ili akusaidie.
Asante Yesu.
Umefungwa na dhambi, anakuambia nenda kalale kanisani, omba, nitakutoa ulipo, kaombe, kalie.
Amina. Amina.
Nenda kalie kanisani, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, naangamia, Yesu nisaidie, dhambi imenifunga, Yesu nisaidie.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utoki hivi hivi, nilikwambia utoki, niamini mimi, utoki pasipo msaada wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu kuna kiburi cha kiroho kile kwamba nimesimama katika Kristo, najiamini nimesimama. Hapana, hauko salama.
Hallelujah.
Ulimwengu wa giza unakuangalia.
Sana.
Kuwa makini, jua hivyo siku zote, ulimwengu wa giza unakumonita.
Glory.
Unakumonita usiku na mchana. Ukupate wapi?
Eh.
Pasipo msaada wa Mungu utaanguka tu.
Amina.
Mwambie Yesu nisaidie.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi ni mtumishi wako, Yesu nisaidie.
Amina.
Nahubiri madhabahuni, nisaidie. Dhambi isinishinde. Ushindi hivi hivi. Ushindi hivi hivi. Msaada wa Mungu.
Amen. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jaribu kuingia kwenye mkakati wa Mungu, kwamba Mungu amenipatia maagizo fulani ili anipatie msaada, nitayafuata. Biashara yangu ikue, fungu la 10 nitatoa.
Amina.
Nitatoa, nitatoa.
Amina.
Hanibariki sioni, ila nitatoa.
Hallelujah.
Kwa sababu ushindi haushangiliwi ukionekana, ila usipoonekana shangilia.
Amina.
Kwa toa fungu la 10 kwa uaminifu ili Mungu akusaidie.
Hallelujah. Amina. Amina.
Utoi utabaki kwenye umaskini, tutakuhubiri ila utabaki hapo hapo.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fuata mpango mkakati wa Mungu.
Hallelujah.
Mchungaji akikaa akisema kuna maombi, jua kuna ramani Mungu amempa.
Amina.
Kuna mpango mkakati Mungu amempa.
Amina.
Nakumbuka sana aliongea hivi akasema Mungu amemwambia kwamba kanisa atalifanikisha, atawafanikisha, lakini usimwache Mungu.
Hallelujah.
Fuateni maagizo ya Mungu.
Amina.
Nakumbuka aliongea hivyo baba, mimi sijawahi kusahau.
Hallelujah.
Fuateni maagizo ya Mungu ili awafanikishe.
Amina.
Toa fungu, toa sadaka, kuwa mwaminifu kwenye ibada.
Amina.
Mungu akufanikishe. Hiyo ni ramani. Usipoitii Yeriko haiondoki. Hauoni hata ufa wa Yeriko, uko vile vile. Umaskini uko pale pale, uhitaji uko pale pale, uko pale pale kila siku, kwa sababu umekataa mpango mkakati. Huwezi kupata msaada. Huwezi kupata msaada. Usichukulie rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ameasaini malaika kwa kila kanisa, malaika.
Shetani vile vile kaasaini jeshi lake kwenye kila kanisa.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ukijua hautalegea.
Asante Yesu.
Hautalegea, utalia Mungu tusaidie.
Asante Yesu.
Tusaidie, ni vitani, tusaidie. Tusaidie, ulimwengu wa giza unatuangalia.
Amina. Sana.
Tuko wazi kwao, wanatufuatilia.
Sana.
Hujui. Hujui. Ukijua utakuwa mwaminifu kwa Mungu, utaogopa, utamhitaji Mungu akusaidie.
Hallelujah. Hallelujah.
Binti, utamhitaji Yesu akusaidie.
Amina. Amina.
Kwenye mtaa wenu tunaona tu kuna mimba, kuna mimba, kuna mimba. Hata uwe mwaminifu vipi, mtu anapata mimba.
Ndio.
Ni mfumo wa ulimwengu wa giza, wamemonita mtaa huo. Pasipo msaada wa Mungu, na wewe unaingia pale pale.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nilikwambia hivi, kipindi marehemu Daudi amefariki, Mungu akaanza kunisemesha kwenye ndoto kwamba vile ambavyo kwenye ukoo kuwa makini, kuwa makini, huo mtiririko unaenda hivyo, unaenda hivyo, mtakufa wote. Wa kiume nyie mtakufa wote. Na wote anavaa viatu vyake, navaa nguo zake, naamka nalia, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu nisaidie, nitoke hapo, nitoke hapo.
Amina. Amina. Amina.
Yaani hiyo chain ije iishie kwangu, isinipate.
Hallelujah.
Ni msaada wa Mungu. Usifikiri tu umekuwa maskini tu. Hapana. Sio kwa bahati mbaya, kuna mfumo kwenye ulimwengu wa giza. Usifikiri tu imetokea tu umekuwa mgonjwa. Hapana, kuna mfumo kwenye ulimwengu wa giza. Ni msaada wa Mungu kutoka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msaada wa Mungu, mwambie Yesu nisaidie.
Amina. Amina.
Ndio maana mtu akikosea, akianguka, sishangaji. Najua tu kuna kitu nyuma, kitu nyuma, kuna kitu nyuma. Hajafanya hivi hivi, kuna kitu nyuma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Usilaumu, kuna kitu nyuma.
Amina.
Msaada wa Mungu lazima umsaidie huyo mtu.
Amina. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Naomba nikimbie haraka haraka. Kitu cha pili. Kitu cha pili. Unapoangalia msaada wa Mungu, kitu cha pili. Unapohitaji msaada wa Mungu, kitu cha pili. Uhitaji wako ndio unavuta msaada.